Wewe leo una redio lakini uko jela, unaona?
Omari Nyembo, njoo Ommy Dimpoz, mpigeni makofi, anakuja kama Koffi Olomide. Ommy Dimpoz, karibu sana. Haya, na tuna nyimbo gani ya kuimba? Yeah, ile nyimbo utaikumbuka,
Relax basi kwanza. Subiri watu wachukue picha. Kwanza nilikuwa nishaanza kukumind. Maana unaongea sana, mwisho wake anaweza kuimba mzee kashaondoka. Maana nakumbuka tulivyokuwa Kizimkazi kwenye shughuli ile Kizimkazi Festival. Nikawa nasoma ile ratiba. Nikaambia meneja yangu, bwana meneja, navyojua mimi tabia za viongozi protocol, mama ataondoka. Kachekeche kabisa kwa majei kule.
tuimbe mapema.
Tuimbe mapema. Sasa kuna wale wasanii bwana anaona kuimba mwisho ndo ustaa. Basi ilifika time Jux, bora na enjoy mama yule. Akaenjoy na mafataki baba. Kwa hiyo mimi najuaga ya mambo, nilikuwa naambia Aidan. Aidan kwanza mmeni surprise. Ilitakiwa mniambie mwezi mmoja kabla niongee na fundi wangu. Sasa unaona leo nimejivalia valia.
Ajira, umependeza, umetisha. No, umetisha sana, umependeza sana, umekuja kipekee yako. Wewe kwani unaharibugi basi? Wewe si unavaa siku zote tu, eh?
Baba bwana, mimi kiukweli mpaka unaniona niko hapa, naweza kusema ni kwa sababu ya ukiachana na Mwenyezi Mungu, lakini Ali Kiba amechangia sana kwa asilimia kubwa, kwa 100% nimpe kabisa, kwa sababu nyimbo yangu iliyonifungulia dunia ni Nainai ambayo nilifanya na Ali Kiba. Na Ali Kiba nilifanya naye wimbo wakati ndo ametoka kuimba na Arakeli, hivi unaelewa? Yaani ametoka tu kuimba na Arakeli, katoka tu Marekani nge, na mimi nikapiga simu kwa mganga wangu Kigoma, akaniambia imeisha hiyo. Na ndo maana mimi yule mganga hadi leo namtumia M-Pesa. Nimempangia 900,000 lakini namtumia kila siku 30,000. Kwa hiyo wewe hata ukimpa milioni ukapotea, na kuna kijana yeye hela anatuma kila siku.
M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, au pesa unatumaga zote hizi.
Lakini kiukweli kabisa napenda nikushukuru kakaangu, nikupe maua yako. Na sema sasa hivi ninavyokujua Mkigoma wewe utakuwa hatupumui, yani kitu kidogo. Unajua nina redio mimi. Redio anayo majei yule na alikuwa fundi cherehani. Kwa hiyo usitutishe sana. Ushaelewa?
Sasa mimi nakutishia nini? Kila wakati nawaambia ni hapa ni nyumbani.
Maki ushaanza tena, unajua sisi wafanya biashara yani ushajiona kusaga. Mimi mwenyewe mkurugenzi GSM pale. Kwa tusitishane. Tukiongea tunaongea kama mkurugenzi vipi? Umeonana na ule msanii AY? Kwa hiyo ndugu yangu mimi nampenda sana kakaangu. Sometime najua na wewe kwenye mitandao uko unaona vurugu vurugu za hapa na pale, lakini ndo mziki wetu unavyotaka. Upinzani lazima uwepo. Umeona bwana? Kwa hiyo lazima kidogo uchangamke ndugu yangu. Na wewe siku ukijisikia tu kwenye redio pale unamuita Zabibu, unaweza ukaigeuza ikawa ya familia pia.
Hii ni ya kila mtu
Ushaelewa? Kwa hiyo mimi najisikia zaidi leo kuongea.
kuliko kuimba.
Unajua ukishakuwa mkurugenzi, ukishaanza kupatapata vihela hata kuimba unasahau. Kwa sababu usifanye mchezo. Jana nilikuwa Marekani.
Na unakumbuka kipindi kile ilikuwa hata kupata nauli ya kwenda studio ilikuwa kazi.
Mtihani.
Alafu katika ile nyimbo yetu ya kwanza hiyo Nai Nai, Bwana Ali tumefika studio. Kaanza Nai Nai, ukinikubali sikatai, jua you always in my mind. Nikasikia hizi Kiingereza cha Kariakoo, in my mind or on my mind. Lakini sasa anashindwa kumwambia kwa sababu yeye ndio star, akikataa. Lakini nataka nikwambie leo kuanzia ukweli, pale ulikosea ni on my mind.
Vipi bwana? Huyu kaja kuwa stand up comedy hapa. Okay.
Manake yeye nashangaa anaimba kule Nai Nai. Alafu kipindi kile kidogo sauti kweli alikuwa anabana. Nai, Ali bwana. Sasa hivi ndio umejipata, mwanzo ulikuwa unaimbia puani. Nai nai, ukinikubali sikatai, jua in my mind. In. Kwa sababu kidogo mi shule ninayo jua tofauti na.
Hapa sasa unapiga changa hapa. Muongo.
Nikasema hapa nikileta mambo ya shule nimekosa collab. Maana angejitetea mimi nimeimba na Alakeli. Lakini ndio hivyo bwana maisha. Wewe leo una redio, Alakeli uko jela, unaona?
Inatosha jamani, huyo ndio Ommy Dimpoz the comedian. Welcome again. Huyo anatakiwa apewe kipindi huyu. Au mnasemaje?